Mungu sana, tunao watoto wazuri wenye akili nyingi, alafu Mungu ametujalia pia kupata mtoto huyu wa kike. Kwetu sisi tumeona kama baraka nyingi sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nawapenda. Ninamshukuru Mungu amenipa mtoto wa kike. Na ni mwanamke na bodaboke wa kesho.
Amen.
Mungu akubariki. Ngoja malizia na huyu.
Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe sana. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya kanisa hili. Amen. Aisee jamani, mna upendo wa ajabu. Nawapenda sana. Amen. Nawapenda sana sana. Yaani jinsi ninavyowapenda sina cha kuwalipa. Amen. Aisee, nimeona Mungu wa kweli mahali hapa. Nimeona upendo wa kweli. Amen. Nilikuja kutoka Kigamboni kwa ajili ya kazi huku, lakini mambo yakawa ndivyo sivyo. Amen. Lakini namshukuru Mungu, kuna majaribu nimepitia na nilivuka kwa viwango vya ajabu. Hiyo nitakuja kushukuru wakati mwingine. Amen.
Amen.
Nikiwa na mwenzangu, lakini nilikuwa sina kazi pia. Mchungaji, asante sana baba. Jumapili ile alisema wale watu ambao wanaona ukuta hawaoni kuvuka wapite mbele waombewe. Amen. Nilipita kwa uaminifu nikamwambia Mungu, sasa nataka uniguse. Kwa sababu kama mimi ni mpambanaji na sioni matunda, ni nini kinachonifanya mimi sasa nisipate? Amen. Nilipokuja hapa mtu akanitumia SMS, kuna kazi imepatikana utafanya. Kwa sababu sasa mbona kama miujiza sielewi. Sikuwa na majibu ya kumpa kwa haraka, nikamwambia hebu subiria kwanza. Amen. Jumanne sielewi nikamwambia nitafanya. Amen. Sasa kazi ikawa ni mbali na hapa. Kazi iko posta. Sasa na mimi na huduma hapa inabidi niimbe. Mazoezi Jumatano niwepo mpaka saa 6 usiku na Jumamosi niwepo kwa ajili ya baadaye ibada ya Jumapili niwepo. Amen. Nikamshirikisha baba, baba akasema wewe nenda. Baba nikamwambia baba asante sana, akaniambia nenda mwanangu. Nilipofika kule mchungaji akanitumia SMS ya kuniombea pia na ya kunitia moyo. Nilivyomuuliza yule bosi akaniambia kwamba ni Jumatano utakuwa naenda mpaka saa 6 usiku narudi, na Jumamosi utakuwa unakuja kwa ajili ya ibada. Amen. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa maeneo hapa, na pia nikaona milango mingi inaendelea kufunguka, inaendelea kufunguka. Wazee wa kanisa wengine wananipigia simu kwa nafasi ya kazi. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa ajili ya baba. Baba nakupenda sana pamoja na mama. Kwa kweli mimi nawapenda sana sana, sina cha kuwalipa. Amen.
Piga makofi, makofi, makofi. Jamani, ngoja usiondoke. Tumishi usiondoke kwanza. Basi kama mnaweka wekeni alafu tuombe. Mungu ni mwaminifu. Mungu anafanya mambo makubwa na atafanya mambo makubwa. Ninaamini Mungu sio dhalimu. Sio kwamba tunapiga kelele kama vichaa. Anaona vichaa waliopo barabarani, anaona machizi, anaona watu wenye matatizo mbalimbali, lakini sisi tuna akili timamu, tumeamua kumwabudu Mungu aliye hai. Anajali sana. Kwa hiyo nakuomba uwe na imani, wala usipoteze, wala usiogope. Mungu atafanya mambo makubwa. Mimi naamini atafanya mambo makubwa makubwa mpaka tutaogopa. Tutasema kweli Mungu ni wa ajabu. Ukimwamini Mungu anafanya. Ukiweka uoga utabaki na uoga, utabaki kulalamika, lakini Mungu yuko hai, anafanya kazi. Asante kwa ajili ya kupata mtoto. Shemasi wetu amerudi kazini. Hata leo nimemwona ameshaingia kazini. Yaani huyu shemasi umeingia kabisa. Yaani bado ana katoto lakini ameanza kupambana, yaani anapambana. Huduma ikiwa ndani yako mzigo. Yaani akiona kitu hakijakaa sawa ameshaamka. Na ndio shemasi wetu aliyekuwepo hapo nyuma amefanya kazi njema sana. Mungu akubariki mama. Na tunamshukuru Mungu, huwa tunaomba kila asubuhi, tunaombea wajawazito. Na toka tumeanza kuomba Tunaona watu wanajifungua vizuri na maisha yanaenda. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hilo. Tunapoona wanakuja kushukuru tunaona ni muujiza, lakini tungesikia jambo baya tungeumia kwamba maombi yetu mbona yamepotea. Lakini tunamshukuru Mungu, maombi yetu Mungu anajibu. Basi tugeukie huku ili niweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wa pekee, tazama watu wako Bwana, jinsi ulivyowatendea e Mfalme. Wameona ni makubwa mno uliyowatendea. Hawajaona uko umuhimu wa kunyamaza. Wameona Bwana wasogee mbele zako e Mungu, kwa kuwa wametambua kwamba matendo makuu umefanya wewe Yesu Kristo. Tazama mioyo yao, maana wameamua Mungu kukuheshimu wewe. Hata wale 10 wakoma walioponywa, mmoja aliporudi kutoa shukrani, ukasema wengine wa wapi hawajaponywa? Unapenda shukrani. Baba, pokea shukrani za watu wako Baba, vile walivyoleta mbele ya madhabahu Bwana ukapokee, Bwana ukawabariki, Baba ukawainue. Na huyu mtoto tunamweka mikononi mwako, anapoendelea kukua, akakua akiongezeka, akiwa na afya njema. Tunakataa magonjwa ya kitoto kwa jina la Yesu, hayana nafasi. Magonjwa mbalimbali tunayasambaratisha. Bwana ukamlinde wakati wote, mlinde wakati wote, mtetee, linda wazazi wake, linda Bwana na mtumishi wako ambaye Bwana umemfanikisha kazi. Endelea kumbariki, endelea kuinua kazi hiyo, akafanyike baraka kwa tajiri wake. Mungu, mzidishe maradufu, maradufu, maradufu. Asante Bwana kwa kuwa wewe ni mwaminifu, wewe uliye juu, wakumbuke, watetee, wabariki kupitia jina la